Tumsifu Yesu Kristu milele na milele. Leo tutakuwa tunasoma kuhusu sakramenti ya kipaimara. Sakramenti ya kipaimara ndiyo nini?
Sakramenti ya kipaimara ni sakramenti yenye kupa Mkristu Roho Mtakatifu na ukamilifu wa mapaji yake, kumfanya Mkristu mkamilifu na kumwandika askari wa Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu ni nani?
Roho Mtakatifu ni Mungu, ndiye nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu.
Matunda ya Roho Mtakatifu yako mangapi?
Matunda ya Roho Mtakatifu yako 9, nayo ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhila, uaminifu, upole na kiasi.
Roho Mtakatifu atakuja kufanya nini rohoni mwetu kwa kipaimara?
Roho Mtakatifu atakuja kutuongezea neema ya utakaso. Anatuletea pia ukamilifu wa mapaji yake 7 na msaada wa kuungama imani yetu mbele za watu.
Mapaji saba ya Roho Mtakatifu ndiyo nini?
Mapaji 7 ya Roho Mtakatifu ni msaada wake wa kuimarisha na kuozoesha moyo wetu kwa mambo ya utumishi wa Mungu.
Mapaji saba ya Roho Mtakatifu yanaitwaje?
Mapaji 7 ya Roho Mtakatifu ndiyo hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu.
Hekima ndiyo nini?
Hekima ni upendaji wa mambo ya Mungu kuliko ya dunia.
Akili ndiyo nini?
Akili ni mwangaza wa Roho Mtakatifu wa kutusaidia kumjua Mungu zaidi na ukamilifu wake. Tusikie hakika kwamba Mungu peke yake ndiye awezaye kutuliza roho zetu.
Shauri ndiyo nini?
Shauri ni utaratibu wa kuchagua siku zote mambo yanayotufaa kwa sifa ya Mungu na wokovu wetu.
Nguvu ndiyo nini?
Nguvu ni moyo wa kushika sana amri za Mungu na mambo ya utumishi wake. Tusiogope watu wala matukio wala mateso hata kufa.
Elimu ndiyo nini?
Elimu ni maarifa ya kutambua mitego, uwerevu na udanganyifu wa shetani anapotujaribu kwa vitu au watu.
Ibada ndiyo nini?
Ibada ni roho ya kupenda utumishi wa Mungu na mambo yoyote yenye kumpa Mungu sifa na heshima.
Uchaji wa Mungu ndiyo nini?
Uchaji wa Mungu ni hofu ya kumchukiza Mungu kwa dhambi, kama vile mtoto mwema aogopavyo kumtia baba yake uchungu.
Mwenye kumpa Mkristo kipaimara ni nani?
Mwenye kumpa Mkristo kipaimara ndiyo askofu. Askofu akikosekana, padri aliyepata ruhusa kutoka kwa baba askofu wa jimbo lake.
Askofu akimpa mtu kipaimara anafanya namna gani?
Askofu akimpa mtu kipaimara, kwanza ananyosha mkono juu yake akiomba mapaji 7 ya Roho Mtakatifu. Halafu anamwandika ishara ya msalaba katika panda la uso akitumia mafuta ya Krisma takatifu akitaja maneno ya sakramenti.
Krisma takatifu ni mafuta gani?
Krisma takatifu ni mafuta ya alizeti pamoja na manukato yaliyobarikiwa na askofu siku ya Alhamisi takatifu.
Mafuta ya alizeti yana maana gani?
Mafuta ya alizeti yana maana kwamba sakramenti hiyo yamletea mtu wingi wa neema.
Manukato yana maana gani?
Manukato yana maana kwamba mtu akipewa kipaimara sharti fadhila zionekane kama harufu nzuri.
Kwa nini askofu anaweka Mkristo ishara ya msalaba katika paji la uso?
Kwa sababu msalaba ni kama bendera ya watu wa Yesu, yatupasa tuishi kwa menendo yetu.
Sakramenti ya kipaimara inaweka alama gani katika roho zetu?
Sakramenti ya kipaimara inaweka alama isiyofutika rohoni mwetu, yaani kuwa askari hodari wa Kristo katika maisha yetu.
Ni lazima kila Mkristo apokee sakramenti ya kipaimara ili aweze kwenda mbinguni.
Mkristo anaweza kwenda mbinguni hata kama hakupokea kipaimara, lakini akikosa kupokea kwa uvivu na kwa kuidharau anatenda dhambi.
Na sasa wacha turudie kwa mara ya pili. Sakramenti ya kipaimara ndiyo nini?
Sakramenti ya kipaimara ni sakramenti yenye kupa Mkristo Roho Mtakatifu na ukamilifu wa mapaji yake, kumfanya Mkristo mkamilifu na kumwandika askari wa Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu ni nani?
Roho Mtakatifu ni Mungu, ndiye nafsi ya tatu ya Utatu Mtakatifu.
Matunda ya Roho Mtakatifu yako mangapi?
Matunda ya Roho Mtakatifu yako 9, nayo ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhila, uaminifu, upole na kiasi.
Roho Mtakatifu atakuja kufanya nini rohoni mwetu kwa kipaimara?
Roho Mtakatifu atakuja kutuongezea neema ya utakaso. Anatuletea pia ukamilifu wa mapaji yake 7 na msaada wa kuungama imani yetu mbele za watu.
Mapaji saba ya Roho Mtakatifu ndiyo nini?
Mapaji 7 ya Roho Mtakatifu ni msaada wake wa kuimarisha na kuzoesha moyo wetu kwa mambo ya utumishi wa Mungu.
Mapaji saba ya Roho Mtakatifu yanaitwaje?
Mapaji 7 ya Roho Mtakatifu ndiyo hekima, akili, shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu.
Hekima ndiyo nini?
Hekima ni upendaji wa mambo ya Mungu kuliko ya dunia.
Akili ndiyo nini?
Akili ni mwangaza wa Roho Mtakatifu wa kutusaidia kumjua Mungu zaidi na ukamilifu wake. Tusikie hakika kwamba Mungu peke yake ndiye awezaye kutuliza roho zetu.
Shauri ndiyo nini?
Shauri ni utaratibu wa kuchagua siku zote mambo yanayotufaa kwa sifa ya Mungu na wokovu wetu.
Nguvu ndiyo nini?
Nguvu ni moyo wa kushika sana amri za Mungu na mambo ya utumishi wake. Tusiogope watu wala matukio wala mateso hata kufa.
Elimu ndiyo nini?
Elimu ni maarifa ya kutambua mitego, uwerevu na udanganyifu wa shetani anapotujaribu kwa vitu au watu.
Ibada ndiyo nini?
Ibada ni roho ya kupenda utumishi wa Mungu na mambo yoyote yenye kumpa Mungu sifa na heshima.
Uchaji wa Mungu ndiyo nini?
Uchaji wa Mungu ni hofu ya kumchukiza Mungu kwa dhambi, kama vile mtoto mwema aogopavyo kumtia baba yake uchungu.
Mwenye kumpa Mkristo kipaimara ni nani?
Mwenye kumpa Mkristo kipaimara ndiyo askofu. Askofu akikosekana, padri aliyepata ruhusa kutoka kwa baba askofu wa jimbo lake.
Askofu akimpa mtu kipaimara anafanya namna gani?
Askofu akimpa mtu kipaimara, kwanza ananyosha mkono juu yake akiomba mapaji 7 ya Roho Mtakatifu. Alafu anamwandika ishara ya msalaba katika panda la uso akitumia mafuta ya Krisma takatifu akitaja maneno ya sakramenti.
Krisma takatifu ni mafuta gani?
Krisma takatifu ni mafuta ya alizeti pamoja na manukato yaliyobarikiwa na askofu siku ya Alhamisi Takatifu.
Mafuta ya alizeti yana maana gani?
Mafuta ya alizeti yana maana kwamba sakramenti hiyo yamletea mtu wingi wa neema.
Manukato yana maana gani?
Manukato yana maana kwamba mtu akipewa kipaimara sharti fadhila zionekane kama harufu nzuri.
Kwa nini askofu anaweka Mkristo ishara ya msalaba katika paji la uso?
Kwa sababu msalaba ni kama bendera ya watu wa Yesu, yatupasa tuishi kwa mienendo yetu.
Sakramenti ya kipaimara inaweka alama gani katika roho zetu?
Sakramenti ya kipaimara inaweka alama isiyofutika rohoni mwetu, yaani kuwa askari hodari wa Kristo katika maisha yetu.
Ni lazima kila Mkristo apokee sakramenti ya kipaimara ili aweze kwenda mbinguni.
Mkristo anaweza kwenda mbinguni hata kama hakupokea kipaimara, lakini akikosa kupokea kwa uvivu na kwa kuidharau anatenda dhambi.
Na sasa jibu maswali yafuatayo. Sakramenti ya kipaimara ndiyo nini? Roho Mtakatifu ni nani? Matunda ya Roho Mtakatifu yako mangapi? Roho Mtakatifu atakuja kufanya nini rohoni mwetu kwa kipaimara? Mapaji saba ya Roho Mtakatifu ndiyo nini? Mapaji saba ya Roho Mtakatifu yanaitwaje? Hekima ndiyo nini? Akili ndiyo nini? Shauri ndiyo nini? Nguvu ndiyo nini? Elimu ndiyo nini? Ibada ndiyo nini? Uchaji wa Mungu ndiyo nini? Mwenye kumpa Mkristo kipaimara ni nani?
Askofu akimpa mtu kipaimara anafanya namna gani? Krisma takatifu ni mafuta gani? Mafuta ya alizeti yana maana gani? Manukato yana maana gani? Kwa nini askofu anaweka Mkristo ishara ya msalaba katika paji la uso? Sakramenti ya kipaimara inaweka alama gani katika roho zetu? Ni lazima kila Mkristo apokee sakramenti ya kipaimara ili aweze kwenda mbinguni? Sodakta, kazi nzuri.